Tunazungumza, najua tunatayarisha sana kuvuna, lakini pia ukataja tunaita kwa Kiswahili kupogoa, ile pruning. Nieleze inafanywa namna gani?
Ningependa tuende kwa kamti kafupi, kwa maana huu tayari tushapita. So huu mti tunauangalia ukiwa na 1 meter kutoka chini. So unakata kichwa yake. So tunapunguza huyu. Unaona? So tunamweka hii inatusaidia aache kwenda juu.
Ile kutanua.
Tunataka aende hivi horizontal. So tukishamkata tutahakikisha wote watakuwa size hiyo. So hata huyu nitamkata kichwa. Alafu nikija huku katikati tunaondoa zile tunasema ni interlocking. Ni zinaenda zikifungana. So unaenda ukitoa zenye zimefungana, zenye zimefungana, tunatoa zenye zimefungana huku.
Reason kubwa ya kufanya hivyo ni nini?
Ni unajua ukiacha iwe mingi pahali moja itakutolea tu matunda tudogo. Unataka itoke ikiwa strong, isikuwe na competition ya chakula. Hata watoto ukizaa wengi si wanagombania chakula. So hata hapa ni hivyo hivyo. So tutatanua hivyo, zote ziko zenye ziko ndani. Alafu zenye ziko chini tunaondoa zenye ziko chini pia. Hii kitu inaenda kijifunga funga.
Pole pole.
Alafu unatoa as close as you are supposed to kwa ule mti. Usiende, usiache, ndio usiache kidonda.
Karibu na shina. Oh.
Unaona? So natoa zile zote zimeangalia huko chini, kwa maana unajua sasa ikibeba zitapeleka ule uzito, utaenda chini na itaguza chini, itakuwa inakuletea magonjwa. So that's why tunaondoa.
Okay. Wakati umetaja pia katika sentence, yani ukiendelea tu haina shida. Wakati umetaja ukazungumza swala la kuwepo na kidonda, hatari ipo wapi wakati ule mkulima anakosea kufanya vizuri wakati unakata? Hamna shida.
Ukiweka kidonda hapa, magonjwa yatapitia hapa, na inatakikana tukisha kata hivi na kuja na unaona ile undercoat, ile rangi tunapakanga kwa nyumba, ile undercoat ya maji hiyo, unatengeneza kapesti kazuri, alafu unatafuta kopa, especially kopa ya blue, unachanganya vizuri ile paste yako, unakuja na ile toothbrush yako, unapaka pale popote umekata, unapaka.
Okay.
Alafu pia tunapakanga hata huu mti vizuri, kwa maana ile inakusaidia kuzuia magonjwa kupanda juu. Alafu pia hata ile harufu yake pia ni repellent.
Ikiwa ngumu hivyo unafanyeje?
Niko na saw.
Oh, okay.
Lakini ndio hiyo. So unaenda ukitoa zote zenye ziko huko chini ndio ikuje vizuri.
Naomba pia kujaribu.
Unatoa zenye zimeangalia huko chini na hizi zenye zinafungana, toa huyu.
Okay. Karibu kabisa.
Karibu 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 kabisa. So unaenda ukizisafisha, unatoa hizi zote hizi zote hizi hizi.
Imefungana tena.
Hiyo si nzuri sana, nilikuwa na ingine nzuri. So alafu pia unaachilia kuwe na hewa na sunlight pia itagonga kila pahali.
Sawa.
So huu mti utatoka ukiwa mpana, alafu utaenda hivi na uende hivi. Unajua ikienda juu sana tutakuwa na shida ya kuvuna. Itakuwa sasa ni mpaka mtu apande huko, ya kupanda huko juu.
Mtafutie ngazi.
So tunajaribu sana kucontrol isiende juu sana, lakini ipanuke hivi.
Okay.
Alafu itanipea matunda makubwa.
Hapa tayari najua tumefika katika shamba lako kama tayari ulikuwa umekata. Wakati tunaona sasa kwa Kiswahili tunaita botea, ile sprout. So mabotea yamechipuka hapa. Utatunza namna gani hayo mabotea?
Ndio yasikauke. Si nikwambia kwanza huku tunapaka dawa.
Hapa sprout ehe.
Hizi sprouts bora uilishe vizuri na iwe na maji, utakuta tu hizi zitaendelea tu vizuri, bora umeilisha vizuri. Alafu siku hizi hatupendi sana madawa ya duka, tunataka kwenda sana organic. Lakini pia kuna wakati tunapiga madawa tunajitengenezea mengine.
Hiyo ya kutengeneza jua ya kinyumbani, wakati mwingine utasikiza mkulima akisema anatumia pilipili, mwingine anatumia vitunguu saumu na jivu. Kwako vivyo hivyo?
Alafu pia unaongeza tithoni ya ndani ndio kupatie folia.
Okay.
Alafu kuna wakati mimi hupiga mkojo ya sungura. Mkojo wa sungura ni repellent, inazuia wanyama hawezi kuja tu kukula kula tu.
Oh, good stuff.
So
Sasa wakati gani ndio unafanya hivyo?
hata kakiwa kadogo pia hupiga mkojo ya sungura, kwa sababu nachukua lita 2 naweka kwa 20 liters ya maji. Ukuspray, herbivorous hawezi kuja kula hiyo ule mche, kwa sababu huwezi kula mkojo ya mwenzako. So it's a very good repellent.
Good. Wakati
Alafu pia iko na nitrogen, iko juu.
oh.
So inaifanya ikae ikiwa green vizuri.
Acha niendelee na uwerevu wangu hapa. Uko sawa kabisa, lakini wakati nakata vile vile.
Usikate ikiwa flat hivi, unahakikisha iko slanting kiasi vizuri.
Okay.
Unaona? So ina slant, alafu unakumbuka kupaka. Ndio ile maji kigonga hapa iteremke naturally bila kusimama.
Oh. Sawa sawa. Lakini mkojo wa sungura unawekwa wakati umekatwa ama unasubiri wakati gani?
Hapana, unasubiri, lakini pia usiweke kaa iko flowering stage itabot.
Sawa basi, wakati umetaja flowering, tukisonga kule, kuna swala ambalo linafanyika flowering, yes. Lakini utachukua muda gani sasa ndo tuone tunda na tuende katika shughuli ya uvunaji?
Yeah. Flowering, kutoka stage ya flowering mpaka matunda naonaka sana ikienda miezi 9 hapo. So kasa hii haya yalitoka kitu Oktoba pale. Na sasa hii tuko na maua, yale maua yenye tuko nayo tutachuna huko Oktoba huko. So hivyo.
Good. Tuende sasa safari ya uvunaji.
So tukija uvunaji, tumetunza huu mti uko na matunda mazuri. Mimi hutumia makasi na pia hutumia chondo ndio niweze kubeba. Unajua hii kitu ni mzito sana. So kuna vile unafunga hii chondo yako, alafu for easy movement nawekanga hapo, na sitaweka mengi ndio isije. Kitu ya kwanza, hii tunda haitaki kuwa na scratch. Kwa Kiswahili tunasemaje?
Kwa ruzu.
Ya isiwe na mkwaruzo wowote, kana iwe kitu safi. Unajua tunapeleka nje na tunaenda kuuza nchi yetu, so kitu safi. Na tukumbuka, ukija wakati unakuja kuuza hii matunda yako isiwe na dawa yoyote, angalau iwe na mwezi mzima au zaidi bila kuwa na madawa. Kwa maana ikiwa na madawa alafu upeleke nchi ya nje, itaenda kupimwa na itaonekana utatuharibia soko. So tunataka tuuze mali safi. So nachagua hii matunda huwezi weka chini, so naendaga na crates. So nakuja na crate yangu naweka hapo. So naingia hapa kuchagua tunda na nitachagua ile tunda safi. Kuna ile grade nzuri, lazima utoe na hii kitu, lazima utoe na hii, kwa sababu ukitoa bila hii tunda yako inaharibika haraka. So ile export lazima iwe na hii kitu, inazuia kuiva haraka na inazuia magonjwa. So ukiangalia hii tunda yangu imeguzwa kidogo na jua, hii ni sunburn na ina mkwaruzo, so hai si tunda safi. So hii nitaweka kando. Alafu nataka kuchagua ile safi kabisa. Nitaweka wapi?
Shikie.
So uchague ile safi kabisa. Huku kwetu kulinyesha mvua ya mawe ikaweka mkwaruzo kidogo kidogo. So unatafuta tunda safi. Hii ni Golden Hass.
Okay. Characteristics zake ni zipi?
Imaka. Kwa Golden Hass ukiangalia iko na kwa Kikuyu tunasema madhudo. Kwa Kiswahili tutaitaje?
Umesemaje?
Hizi ni kama chura ile.
Ni ngozi tu sasa sidhani.
Ngozi yake iko ni rough, sio smooth. Lakini ukienda kwa fuete utapata ni smooth.
Okay.
Alafu hata umbo wa fuete imejivuta kidogo, ni oval nzuri. So hii ni Hass.
So unaichagua vizuri, kuna vile inakuwa na size katikati ya size 12 mpaka size 24, bei yake ni tofauti. So wale walikuwa natunulia na 120 kwa kilo moja, na ikiwa ina gram zile nzuri zinatakikana, utapata matunda 5 tu inaangusha kilo, au ikizidi sana matunda 6. Hebu divide 120 divide by 6, utapata tunda moja ni zaidi ya 20 bob.
Yes.
Lakini utapata broker alikuwa anakuja anatuambia hii tunda moja ati ni shilingi 5. Eh? Ati ni shilingi 5 tunda moja.
Na unaambiwa kwamba namna umepata kabisa, ulikuwa mwalimu mzuri kweli. So 120 hivyo utapata 20.
Shilingi 20 tunda moja. Haya, sasa niambie, zamani nilikuwa nauza shilingi 5. Lakini sasa kwa maana niko kwa cooperative yenye inajiita Laikipia Avocado Growers and Marketing Cooperative. Tunauza pamoja sote. Tunaketi chini, tuna agree bei ni gani. Tuna negotiate na exporters. Wanatuambia na 120 tukiwa pamoja. Lakini kisimama peke yangu hivi, broker ananichezea mbaya. So hii atanunulia 5 bob. Imagine anaenda kutengeneza pesa ngapi? Lakini unaona sasa moja tu inanipea 20 bob.
Good.
Sasa matunda 6 ndio inanipea ile ile ya 120. So nitaweka kwa basket yangu.
So wakati huo huo, wakati unavuna sasa na umepata nzuri namna ulipenda wewe kuchagua. Je, ni nini tofauti tena mkulima anafaa angalie kabla achume apart from kuangalia ngozi yake?
Kuna matunda yenye haiwezi enda export. Kwa mfano, angalia hili tunda liko hapa. Unaona hii? Imeaffectiwa huku. So hii inakuwa kwa hii ni reject.
Okay.
Hii inaenda kwa soko ya mafuta.
Soko bado lipo?
Soko iko, lakini bei iko chini.
Nieleze hapo.
Utapata ile ile kilo yale 6 utanunua na 18 bob. So unaona, so ni vizuri sana mkulima yote anatunza matunda yake yasiwe na mchimbuko wowote, yakae yakiwa masafi.
Okay. Good.
So yanaweza kugongwa na hiyo mvua ya hailstone yenye huwezi kucontrol, kwa maana hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia kuna magonjwa yenye huingia kwa haya matunda. Tunapata tukipata kwa sababu ya climate change wadudu wenye hawako wako zamani. So siku hizi tuna FCM, false coding moth. Na false coding moth anakuja anatoboa hili tunda linakuwa na mchimbuko. Ukiangalia huku chini unaweza pata liko na kakitu ya white hapa.
Okay.
Inakwambia ashaingia. Hapa hakuna kwa sababu yametunzwa vizuri. Unapata ashaingia. So unazuia sana. Ya Mungu huwezi zuia.
Ni kweli. Lakini kile ambacho kimenifurahisha sana wakati unataja kwamba hili tunda na hili tunda lina soko. Kuna mtazamaji na mkulima ambaye anakufuatilia pia na ajui kwamba kuna soko. Wewe utamfunza namna gani afahamu fika kwamba usitupilie mbali, kuna mtu anaweza chukua na atapataje hilo soko?
Aha, soko bado iko. Saa hii wananunua na 40. Sijuzi soko ilikuwa imefungwa. Silifunguliwa wiki hii.
Una furaha sana.
Kwa maana yenye niliuza February na nilikuwa nanunua na 120. So wakachagua tu yale makubwa, yale madogo nikamwambia waache hapo tu, nitapea mtu wangu maji. Nikapea maji vizuri. Sasa soko imefunguliwa na bei haiendi huko kwa 120, imeteremka kidogo, lakini bado si mbaya, kwa maana sio ile 5 bob. Unaona? Kwa hivyo haijakuja 50. Hii ya mafuta sasa hii wanainunua na 40. Bado si bei mbaya. Unaona hii yenye imekongwa na jua hii sunburn. Hii tunda ukaiweka vizuri ikaenda kwa soko loko. Hii ndio ile matunda tamu sana. Kwa maana imegongwa na sunlight, eh? Imekuwa jua hutengeneza tunda inakuwa tamu. Kwa hivyo itakuwa tamu hata wakikosa ikikosa kwenda kwa export, local market iko. Sasa hii ukienda kwa soko zetu hakuna avocado. So nikishayaweka vizuri pia nitaipeleka kwa soko ya kwetu inaitwa ya Kabel na ingine Rumuruti na ingine Karandi. Nitaenda kuuza tunda yangu at 20 bob. Yeah, kali limeiva.
Bado soko lipo.
Soko iko.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kipo safarini kila wakati kuhakikisha kwamba unasoma sana. Tunakuenzi kama mwanafunzi ambaye ni tajika katika taifa la Kenya ikija katika masuala ya kilimo. Bila wasiwasi umetazama makala ambayo tulikuletea kabla tuende mapumzikoni, na karibu sana sasa tutarajie nini katika makala yetu, kwa sababu ni naye mkulima ambaye ukimsikiliza kabisa na tabasamu, anacheka, anafurahi, anamiminika maarifa, anaelewa kazi yake shambani. Alianza mnamo mwaka 2009, amini usiamini, aliwahi kuwa mwalimu, alikuwa anafunza wale wanafunzi ambao wanaishi na ulemavu, lakini alipata ushawishi mkubwa kujitosa katika ulingo wa kilimo na baadaye akaibuka yeye. Anafanyeje? Bila wasiwasi ni wewe kusalia na sisi na kusoma kabisa. Tazama makala ambayo tumekuandalia. Wakati unataja pia ukataja kuhusiana na soko la kimataifa, kwako unaona namna gani soko hilo ambalo lipo, na je, kwa mtu ambaye anangependa pia kuingia katika soko hilo afanye yeye nini?
Soko la kimataifa sisi tunapata exporters. Nilikwambia tuko kwa kikundi. Tukiwa kwa kikundi wanatutafuta kwa maana tuko wengi. So tutakuwa na volume. Kama February pale tumeuza 90 tons. Tukiwa pamoja 90 tons zimetoka area hii yetu ya Laikipia West. So utapata si soko inajileta kwetu. Lakini baadaye sisi tunataka kuwa hata sisi tuwe exporters. Kwa tunapeleka yetu nje pia. So soko iko.
Na je, mmepata training yoyote kuhusiana na namna ya kutayarisha kwenda soko la kimataifa? Na kuna mtu anawaelekeza kule?
Sasa tuna watu wa agriculture na watu wa AFA. Hii ni ya Agriculture Food Association. Ile tulikuwa tunaitanga HCD.
Authority.
Wanatuelekeza, wanatupeleka pole pole tu, hatukuzi tu hivi hivi. Tunashikana na watu wa Ministry ya Agriculture. Sana sana kwa Laikipia. Tuko nao wanatusupport na wanaendelea na sisi. So wanatufundisha na wanatuelekeza pale mpaka kupata certification. Tunaelekea pale.
Extension officers, namna umesema ni wa muhimu gani katika shamba ndio tupate matunda kama hayo?
Extension officer ni wa muhimu sana kwa sababu watakufundisha mambo zamani hatukuwa tunajua huyu ugonjwa. Wanatufundisha jinsi ya kuangalia magonjwa. Ndio wametufundisha mambo ya pruning, ndio walitufundisha ndio wametufundisha mambo ya kupanda.
Huko utanitajia baadaye, endelea.
So wametusaidia, alafu pia wanatusaidia na kutupeleka nje. So wanatupea exposure. So benchmarking, tuende wapi, tuende Murang'a, tuende wapi, tukajue.
Unadhani ni vizuri sasa kaunti zote ziwe zioane, wasaidiane, angalau wakulima wapate kile ambao wanakihitaji?
Unajua hili tunda Kenya bado hatujafika ile production inatakikana, bado tuko chini kidogo, na soko imepanuka. Sasa hii tunapeleka China, tunapeleka Uarabuni, tunapeleka Europe. Kwa hivyo soko liko. Tukikusanya tu wakulima wengi Kenya, tuna soko.
Kuna mtu mdogo kama mimi ambaye pia angependa kuingia katika sekta hii, na najua sote vijana, unasikia Gen Z anataka hela.
Yeah. Mbio mbio. Hamtaki kuongoja.
Hela ziko hapa.
Why? Wacha nikwambie ule ukweli. Hii tunda hata likapanuka sana, litaenda, si nikwambia miguu saba, saba huko na saba huko na saba huko. Ukapanda mahindi pale, akiwezi jaza gunia moja. Gunia moja na utakuwa umeongoja kutoka January mpaka Disemba ndio uvune ile gunia yako moja. Lakini mimi huu mti nitakuwa nimeuza mara ngapi?
Tatu mara nne.
Mara nne kwa mwaka, kwa sababu Laikipia yetu ina joto. So utapata una iko na hii, iko na kadogo, bado inatoa maua. Na niko na mti moja au miti kadhaa pale, ile yenye nilikwambia ilibaki 10. Huo mti unanijazia kwa mti mmoja matunda 1000.
Nimefurahi.
Hata uza bei ya chini, uza 10 bob. Uza 10 bob. Na uko na 1000.
Jipigie hesabu na moja ni 20 bob. 1000 times 20.
Papo hapo kuna mtoto wako ama mtu mdogo ambaye anasoma kwako,
Niko na kijana.
Unamfunza hii shughuli.
Wacha hivyo, nimempeleka college ya agriculture, ako Bukura sahi. Asome Bukura, mimi aje kutafuta kazi. Kazi kwa shambani. Kama simekwambia ule mtu mmoja unanipeaga 10,000, mtu mmoja tu bei ya chini 10,000, mtu mmoja ile miguu 7 kwa 7 kwa 7. 10,000.
Sidhani kama
Hebu kuwa na quarter acre ni miti 25 peke yake. Hebu piga hesabu.
nyingi kweli, hela nyingi, lakini sidhani kama nitakuachilia kwa sababu kuna mzazi ambaye anakusikiliza pia. We afadhali umemchukua wako akakwenda katika taasisi, unamwambia nini yule mzazi ambaye mtoto anataka kwenda taasisi ya kilimo, lakini yeye anamnyima nafasi akiona kwamba hakuna nafasi?
Watu wanafikiria ukulima ni uchafu. Lakini ukulima, pesa iko huku. Pesa iko town. Mimi nakaa kwangu. Asubuhi nakula chakula fresh kutoka kwa shamba. Ikifika kuuza, simesikia nauza. Ha? Mwaka huu peke yake nimeingiza more than 200,000. Na ni kutoka ni February mpaka sasa, na bado sinaona matunda yako.
Miezi
Bado nitachuna. June nitachuna. Oktoba nitachuna.
Good.
So utapata hiyo quarter acre itanipea almost a million quarter acre.
Okay.
Na hakuna mahindi ya kupea hivyo. Hebu imagine hiyo milioni 1 sijachukua loan. Nimevuna kwa shamba. Sijafanya lolote, ni kupea tu maji na mbolea. Hii matunda yangu nimekwambia haina mambo mengi unafanya. Kadawa nikakopa tu. Kopa peke yake. Kopa ni very cheap. So production cost ya hii matunda yangu, isipokuwa ni wakati kuna kiangazi nitaweka maji, iko chini sana. Nimekwambia kwa wiki moja nitaweka 10 liters peke yake. 10 liters peke yake. Na hebu imagine cost ya hii tunda ndio linipee 10,000, haifikishi 1,000. So faida yangu si ni 9,000. Hebu piga hesabu na ile
Milioni pia.
si ni 90,000 peke yake. Au hata toa ya juu, toa 100, bado nabaki na 90 na 900.
Yeah. Na.
Si bado niko kwa pesa. Na imagine sijachoka. Mimi kazi yangu ni kuongoja tu na kuchunua na kuhesabu. Pesa zinaingia.
Umetaja kwa raha sana na kufurahia, lakini kile ambacho nataka kufanya sasa, umetaja vijana, ningependa turudie pamoja. Najua utachagua vizuri sana, lakini angalia hapa tayari umesema kwamba umechomwa na jua, lakini bado ni wa muhimu sana kwa yule ambaye anatafuta ya mafuta.
Sitamwacha kwa mti. Huyu nitamtoa pia. Kwa sababu mi nitaenda hata tunasema kulinda na kikwetu.
Sema tu haina neno, ataelewa.
Unaweka ndio iive.
Okay, unaivisha.
So unaweka kwa unaivisha. So hiyo ndio utapeleka kwa soko. Hii itaenda kwa soko vizuri sana. Kwa tukiuzia watu wa export, nyuma yao kuna kujanga watu wa mafuta. Sasa hiyo nitakuwa hiyo ya mafuta pengine nitaiacha kwa mti, au hata unajua hii Hass haivi haraka. So hata nikachuna nikaiacha hapa hata wiki moja, utapata bado itakuwa sawa.
Okay.
So wale wa mafuta watakuja, nitawauzia. Kina mama wa soko nitawauzia. Mimi mwenyewe nitapeleka kwa soko. So chagua ile yenye iko safi, yenye haina sunburn.
Nipe sasa nijaribu pia. Okay.
So chagua kama hilo. Ehe, iko safi.
Hii.
Pia iko na hiyo ni kamkuruso, usichague hiyo.
Okay.
Chagua huyu, huyu, huyu. Huyu ni mzuri wa export.
Okay.
Huyu ni mzuri wa export.
Sasa makasi uko sawa ama bado tunapambana?
Ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo. Au hata unaweza chuna hivi.
Oh, unachuna hivi. Okay.
Bora uweke hapa, tutaenda tunakaa chini ya mti, tunatoa hii yote.
Naona makasi yetu inapenda kukwama sana.
Inakwama kwama, ina twet down.
Lakini hapa pia umesema ni vizuri kukata.
Vizuri.
Okay.
Unaona wewe ni mwanafunzi mzuri.
Si mbaya, lakini pia kuna kitu nimependa sana. Nimekipenda kweli ukitaja mambo ya hela, na nadhani nitajaribu sasa kabisa. Nimesema mara kadhaa.
Penda, penda, bora uwe na shamba.
Nakupa mkono kwambia asante sana.
Pesa iko hapa.
Nimefurahi kweli na kazi safi katika shamba lako.
Asante, asante.
Na kwako mtazamaji, kile ambacho kimenifurahisha ni kuhusiana na hela. Ametaja sana kuhusiana na hilo na furaha inakuwaje. Salia shambani, pata hela zako. Kwa watu kama akina Caro Maina, nasema toka town enda kijijini, fanya kazi na itakuwa sawa kabisa.
Yeah.
Pesa iko hapa.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold. Bila wasiwasi, naamini umesoma sana. Yule hakuwa mwalimu tu wa shule, lakini bado yeye ni mwalimu ambaye ametufunza sana mengi katika kilimo. Tangu alipoanza yeye mnamo mwaka 2009, anafahamu mengi sana kuangalia upana uliopo baina ya mti wa parachichi moja hadi mti wa pili. Anafahamu sana mbolea yake, amekwenda sawa kabisa kwa njia iliyo safi. Sote tumesoma na fahari kubwa kwamba hadi kufikia sasa utaendelea kuibuka. Kile kikubwa ambacho kinanipa nafasi ya kupiga densi moyoni na pia kutingika kidogo ni kwa sababu ametaja hela. Jamani, najua katika kipindi hiki pesa mfukoni, mafuta rohoni, na bila wasiwasi kwepa kukaa jijini kwenda kule mashambani, tafuta shamba namna amesema. Hata nami siku moja basi, wakati nimesanyasanya mtaji, itakuwa raha kwangu kuelekea kule mashinani kutafuta mbinu mbadala ya kuwepo na shamba, nipande maparachichi. Matarajio makubwa ni kuwafunza wale mavijana ambao wale vijana kunradhi, ambao wapo katika shughuli wanatafuta mbinu mbadala ya kilimo na pesa mfukoni. Nakamilisha kipindi hiki kwa raha sana nikisema hivi, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tutatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.